Tumalizie kwa unasema Mwakinyo hapo, tuanzie hapo tena. Unasema Mwakinyo ni bondia. Unasema Mwakinyo ni bondia sawa, unakubali bondia namba 1, lakini unasema sio bondia bora.
Kuna Mwakinyo, unaposema kwamba ni bondia bora katika Tanzania, sio bondia bora katika Tanzania, sema tu kwamba upepo umevuma upande wake. Kwa maana kuna mabondia wazuri. Ukiangalia Shaban Kaoneka alimpiga KO mbaya sana pale uwanja wa Taifa, watu wakajua amekufa. Lakini watu wengi unakuta sasa hivi kwa sababu ameshinda mapambano mawili matatu, watu wakajua alipata bahati, ameenda Uingereza akapiga bondia mkubwa. Lakini kaa ukijua kwamba kuna bondia Mbwana Matumla, nina uhakika alishawahi kufika bondia namba 7 kwa bora duniani kama sikosei. Kwa maana hiyo kwa sasa hivi yeye nani anacheza, lakini sio kwamba ndio tuseme kwamba ni bondia mkubwa sana. Kuna mabondia ambao Tanzania hapa katika uzito wake ambao wakicheza nao wana uwezo wa kumpiga, sio kwamba atawapiga, wana uwezo wa kumpiga. Ndio maana leo hii ukimwambia acheze na bondia gani wa Tanzania, lazima aseme hela nyingi ili mradi tu asicheze nao. Yeah.
Ushauri wako kwa vijana wanaopenda ngumi, ushauri wako kwa vijana wapya wanaochipukia kwenye ngumi.
Kitu ushauri wangu kwa vijana ambao wanachupukia sasa hivi, cha kwanza niwaambie kwamba nidhamu. Mabondia wengi wa sasa hivi unakuta kwamba akipanda ndege mara moja, kesho na kesho kutwa ndio wanavaa katakei, mara anajiona kwamba ameshamaliza maisha. Mimi bado mpaka sasa hivi bado nacheza, lakini nidhamu kwa jamii bado najua kwamba Mada Maugo watu napenda waige tabia yangu, kwa sababu huwezi ukapata skendo. Lakini leo vijana wengi akicheza ngumi mara mbili tatu, amepanda ndege akirudi, mara unasikia kwamba kapigana mitaani, kafanya nini. Wawe na tabia nzuri. Mchezo kama sasa hivi ngumi ni ajira. Tunashukuru sasa hivi upande wa media wanatupa support tofauti na zamani. Na ukiangalia ngumi ya miaka 5 iliyopita kurudi nyuma, ndio watu walikuwa wanapiga ngumi. Sasa hivi watu wanapiga ngumi za show. Yaani zile utafikiri mtu apasuki, mtu avunjiki, mbavu haivunjwi. Angalia ngumi ambazo tulikuwa nikicheza na cheka, unakuta hata ulingo unatikisika. Lakini sasa hivi unakuta ngumi ambao wanapapasana tu. Yaani utafikiri kama wako kwenye movie za bongo movie yani. Kwa maana hiyo tunataka mabondia ambao wanachipukia wapigane ngumi. Ngumi inatakiwa hata ukipewa ugali, hata ukipewa nyama hauna uwezo wa kutafuna. Kwa maana hiyo mabondia wa sasa hivi hawafanyi mazoezi, wanafanya kama sinema.
Labda wewe sasa hivi bondia gani ambaye unamtamani sana kwa sasa hivi? Bondia gani unamtamani sana hata ungepigana naye ungesema da, bondia yule natamani sana?
Mimi kwa bondia ambao nimecheza naye ambapo ushindi haukupatikana ila walitoa ni Twaha Kiduku. Kwa maana hiyo nilicheza naye kufika raundi ya 7, raundi ya 8 refari alikata pambano kwamba labda nilipiga chini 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 ya kitovu, chini ya tumbo. Kwa maana hiyo yeye ndio ningeweza kucheza naye kwa sababu ndio naona ananistahili. Na unaponiambia kwamba kuna bondia bora, mimi nahisi kwamba mimi ndio bondia bora kuliko mabondia hao. Kwa sababu kama kusafiri, mimi nimesafiri kuliko hata Mwakinyo ambao unamsema. Nimesafiri dunia inamaliza, lakini Mwakinyo kasafiri kaenda Uingereza, labda ameenda na Botswana tu. Sasa hivi yuko Marekani akwenda kucheza, ameenda kwa kufanya mazoezi. Kwa maana hiyo katika bondia bora naweza nikasema mbunge wa Rorya 2025 Mada Maugo, mimi ndio bondia bora.
Turudi tena kwenye kumtamani.
Twaha Kiduku. Twaha Kiduku bado namtamani kwa sababu game ambayo tulicheza naye Morogoro haikuisha. Refari aliamua kukata pambano kwamba nilicheza foul, kwa sababu mimi nilichezea foul kanipiga kichwa na mimi nikapiga chini, lakini refari kakata pambano. Kwa ukijua kwamba marefa wetu hawa, siongelee labda Tony Ruta, ila naongelea aliyetuchezesha alikula mrungura kidogo, baada ya kuona pale akaamua kukata pambano. Kwa maana hiyo mimi mawazo yangu yote bado namtaka, nilikuwa namshusha, na hata ukiangalia mimi ndo nilikuwa naongoza, lakini yeye ndo bado namtamani nicheze naye.
Maana ulikuwa unamshusha.
Wanasema kwamba umri umeenda. Juzi umeangalia profesa yule aliyetoka South Africa alichokifanya Tanzania kwa Tony Rashid. Tony Rashid ana miaka 27. Yule profesa ana miaka 48. Lakini uliona kichapa alichokitembeza hapa Tanzania. Kwa maana hiyo umri ni hatua, lakini sio ni mazoezi tu inaweza kusababisha mtu kufanya kitu chochote.
Kwa promoter akitokea bwana Mada Maugo bwana, turudiane pambano letu na Kiduku.
Na ya niko tayari, niko tayari.
Bwana yuko moto sana sasa hivi.
Yuko moto, yuko moto kwa watu wengine, sio kwa mbunge wa mtarajiwa wa Rorya 2025.
Kwa hiyo unatangaza nia hapa hapa ya kuwa mbunge.
Sio kwamba hata mbunge wangu anajua kwamba 2025 Mada Maugo ndio anachukua Rorya.
Bwana, hiyo ni exclusive bwana Mada Maugo. Hii exclusive bwana.
Bwana, basi neno la mwisho lolote ambalo swali labda sijakuuliza, unatamani chochote kuzungumza na Watanzania na watu wa ngumi, lolote ile ambalo.
Ya, mimi ni kitu ambacho nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla, serikali yetu watuangalie, kwa sababu ukae ukijua kwamba upande wa ngumi walitutupa. Serikali wakae wakijua kwamba boxing kwanza inawakilisha nchi. Kama mwenzangu aliyepita amekuambia kwamba Tanzania ndio imekuwa mchezo wa kwanza kwa kutangaza Tanzania boxing. Kwa maana hiyo ningependa serikali kwa ujumla waweze kutupa support, sio kwamba tu wanabaki tu kulalamika. Kwa mfano kuna waziri mmoja hivi sasa, sijui alikunywa nini, sijui alikunywa ugali, alikunywa uji sijui wa marage, sijui aliwahi kusema kwamba bondia akienda nje akipigwa KO asipewe kibali, lakini hajui kwamba boxer kabla hajaenda nje lazima ajiandae. Hakuna msaada wote alipewa bondia kwenda nje, alafu anasema kwamba sipewe kibali cha kwenda nje. Mawaziri kama hao, nina uhakika mimi ningekuwa rais, ni watu wa kufukuzwa au wa kufungwa maisha, kwa sababu boxing ni biashara. Mimi ninapoenda kucheza yeye hajanipa support. Kwa maana hiyo ninapoenda kule naenda nimefanya mazoezi ya kutosha, hata nisipofanya mazoezi ya kutosha, mimi naenda kucheza ili nipate hela. Nimepigwa sijapigwa, lakini ndio kazi yangu. Wasiingilie kazi ya nani professional boxing, ila waweze kutusapoti tupate game tuweze kupata hela. Lakini wanapokuja kusema kwamba bondia anapofanya vibaya asisaidiwe. Angalia mabondia wenzetu wanapokuja Tanzania hapa, kuna wengine wanapiga raundi ya kwanza ya pili. Sasa je, na wao nchi zao wasiwaruhusu kuja? Kwa maana unapomzuia bondia kwenda nje, ina maana unamzuia asipate hela. Je, nchi itamsaidia nini? Atalisha familia yake vipi? Yeye atajilisha vipi? Kwa sababu ngumi ndio mchezo wake. Kwa maana tunaomba tu serikali waweze kutusupport, tutafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.